Nguvu ya meza ya Bwana katika kufungua nafsi zilizofungwa. Hilo ndo somo. Tunaenda kidogo tu, tutaenda kushiriki meza ya Bwana, tutafanya maombi hapa. Wakufunguliwa watafunguliwa, wakutembelewa watatembelewa. Mnanielewa eh? Kila kitu kitakaa vizuri. Somo letu linasema nguvu ya meza ya Bwana katika kufungua nafsi zilizofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufahamu, lazima kutambua kuwa nafsi inaweza kufungwa au kushikiliwa na kuzimu. Lazima kutambua kwamba nafsi inaweza kufungwa au kushikiliwa na kuzimu. Tutafungua kitabu cha Zaburi sura ya 49. Unapofungua mimi nitakuwa ninaomba. Bwana Yesu, asante kwa kuwa uko mahali hapa na siku ya leo ni siku yako uliyoikusudia mwenyewe. Ninaomba sasa naposema na watoto wako neno lako, Roho Mtakatifu anitumie niseme kama ambavyo Mungu umekusudia mwenyewe, niseme kama ambavyo Mungu unataka. Naomba msaada wako Bwana Yesu, naomba neema yako, naomba upako wako utawale mahali hapa. Roho Mtakatifu aseme na kila mtu kutoka ndani ya nafsi yake, ili aweze kuelewa na kupokea yale ambayo Mungu wewe umeyakusudia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, utukufu ni wako, neema ni yako na uwezo ni wako. Karibu sasa useme nasi. Nateka nafsi zote kwa jina la Yesu kuziweka chini ya nguvu zako, na kataa shetani kusimama zaidi ya mawazo yao na akili zao na fahamu zao, bali Bwana Roho wako Mtakatifu atufunike kwa wingu lako ili tuweze kuelewa na masikio yetu ya ndani yafunguke, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, upako wako utawale na uweza wako Bwana utawale mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Yes. Lazima kutambua kwamba nafsi inaweza kufungwa au kushikiliwa na kuzimu. Ninaomba Mungu akupe masikio ya kusikia na kuelewa. Sema amen. Zaburi ya 49 mstari wa 15. Atakayekuwa amepata atanisomea. Ndiyo. Anasema bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mikononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema bali Mungu atanikomboa nafsi yangu. Manake kama nafsi inatakiwa kukombolewa, manake kuna mahali ipo. Si ni sawa? Si ndivyo Kiswahili kimekaa, sio? Atanikomboa nafsi yangu, kuna mahali imeshikiliwa. So tambua kwamba nafsi yako inaweza ikashikiliwa, na ikishashikiliwa inatakiwa ikombolewe. Na nielewa eh? Sasa mambo haya Daudi alikuwa anayafahamu sana. Anafahamu. Najua nafsi yako ikishikiliwa na kuzimu. Tulijifunza hapa Ijumaa, kwa habari ya nafsi inaweza kushikiliwa. Tunaelewana vizuri? Ikishikiliwa nafsi yako, basi roho yako pia inakuwa haina nguvu ya kuamua. Kwa mfano, mtu anataka kufanya jambo fulani, lakini hawezi kulifanya lile analolitaka, ila lile asilolitaka ndo analolifanya. Tunaelewana vizuri? Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali nafsi imeshikiliwa. Na tulijifunza kwamba nafsi ndo inayotufanya tu control mwili wetu. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ndo inayofanya wewe uweze kujicontrol. Kwa mfano, nikisema ninatembea naenda huku, nimeamriwa na nafsi. Tulipata mfano mzuri kama wa mtu anayeendesha gari. Bwana Yesu asifiwe. Gari tunalifananisha na mwili wako, lakini dereva tunamfananisha na nafsi yako. Unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. So mwili wako ukifa, manake nafsi imetoka. Umenielewa? Ambayo kwa wakati mwingine unaweza ukasema roho. Unaelewa eh? Roho ikitoka mwili unabaki hapo tu. Ndio maana tunasema nani, roho imeacha nini? Mwili. Manake huyu mtu amefanya nini? Amekufa. Tunaelewana vizuri? So mwili mpaka utegemee kitu ndani, dereva ambaye ni wewe halisi. Naelewa eh? Wewe halisi. So hii ni outing ya kitu kilichoko ndani. Ndio maana ndani yako kunaweza kukakaa mapepo, kwa sababu ndani kuna nafasi.
ambayo ile nafasi inaweza ikatunza vitu ukakaa mle. Wewe uko mle, lakini pia Mungu anaweza kawa humo humo ndani na pepo anaweza kawa humo humo ndani, kwa sababu ndani ya mwili wako kuna nafasi. Na nielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nafsi yako inaweza kuendeshwa au ikashikiliwa, maana ikishikiliwa sasa, maana mle kitakachokuwa kinakuendesha ni kitu kingine. Ndio maana wewe binafsi nafsi yako haipendi kufanya jambo hili, lakini unajikuta unafanya kwa sababu umeshikiliwa, uko under control. Kuna kitu kinakucontrol wewe. Na nielewa eh? Unashindwa kufanya unalolitaka kwa sababu wameshika nafsi inayojiamulia. Unanisikia ninachosema? Sikiliza, kwa mfano, umewahi kuona mwizi? Mwizi anapigwa. Alafu huyo mwizi baada ya siku chache tena unakuta amerudi tena kwenye uwizi. Umewahi kufikiria kwa nini? Kwa kipigo kile. Wewe leo hii wakikuchapa hata na fimbo mbili, hurudi kabisa kile kitu ulichofanya. Si ni sawa? Lakini vipi huyu amepigwa vile na anarudi tena? Kwa sababu nafsi kuna wakati ikishikiliwa, vinawekwa vitu ndani yako kama kiu ya wewe kuvitekeleza. So ukivikosa ni kama kuna kitu umekosa hivi, mpaka siku inaharibika. Unanielewa eh? Kwa sababu nafsi yako imeshakamatwa na wamekuwekea kitu kingine kinachokuendesha, si wewe tena unayejiendesha. Ndio maana nasema huyu mtu ni msomi na heshima zake vile alivyo, lakini anakunywa pombe mpaka anajikojolea hivi na usomi wote. So usomi ni kitu kingine, unanielewa eh? Na nafsi ni kitu kingine. Shetani akisema anakuendesha, anakuendesha upende usipende. Unaelewa ninachosema eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nafsi yako ikikamatwa, utaendeshwa na shetani vile anavyotaka mwenyewe. Ndio maana Daudi anasema kwenye hiyo 15, bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha. So niko mikononi mwa kuzimu, lakini naamini ya kwamba Mungu atanikomboa nafsi yangu. Kuna nafsi ziko kuzimu. Nakwambia ukweli, kuna mtu yuko kanisani lakini nafsi yake ipo kuzimu. Sema amen. Sema haleluya. Ndio maana huyu mtu ana tabia hii hapa, anapenda kuabudu lakini kuna kitu kimegoma kutoka. Unanisikia ninachosema? Yaani kuna dhambi imemshinda. Yupo kanisani lakini ameshindwa jambo fulani. Kwa kama ni ulevi ameshindwa. Yaani hata angekaaje anajikuta tena amekuwa mlevi, amerudi tena kwenye pombe. Anarudi tena kesho tena anarudi tena kwenye pombe. Hana uwezo wa kupambana mwenyewe akaukataza mwili wake kwamba leo hautaenda na hautakunywa. Sikiliza, ngoja nikupe akili kubwa. Sema amen. Nikupe hii akili kubwa. Sasa iko hivi. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu. Vitu hivyo viwili. Unanisikia? Unatakiwa ufahamu vitu viwili, roho yako na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Wagalatia. Wacha tusome Wagalatia. Wagalatia. Oh, si kama nitafungua haraka. Wagalatia 5. Wagalatia sura ya 5. Sura ya 5. Mstari wa 16. Wagalatia 5 mstari wa 16.
Amina.
Yeah.
Basi nasema,
Basi nasema
enendeni kwa Roho,
enendeni kwa Roho,
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Endelea 17.
Kwa sababu mwili
Kwa sababu mwili
hutamani ukishindana na Roho,
hutamani ukishindana na roho,
na Roho kushindana na mwili.
na roho kushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana,
Kwa maana hizi zimepingana,
hata hamwezi kufanya mnayotaka.
hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hauwezi kufanya unayoyataka kwa sababu haufahamu vita iliyoko ndani yako kati ya mwili wako na roho yako. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwili unatamani ukishindana na roho. Mara nyingi roho yako huwa imekaa kwenye mambo mema, inang'ang'aniza mwili wako ungefanya mambo mema. Ndio maana kabla hujafanya ubaya lazima kwanza uanze kusutwa. Unanisikia? Unapewa tahadhari, lakini mwili unakata zile tahadhari za roho. Unanisikia? Kwa mfano, unataka kumzuru mtu, hana kosa lolote, lakini unataka kumpiga labda. Unanielewa eh? Roho yako itakwambia unampiga amekosa nini? Mwili utajibu wamezidi hawa. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watakuja watu ambao watasaidiana na roho kusema uwe na huruma. Mwili utasema huruma gani kwa watu kama hawa? Unanisikia ninachosema eh? Wakati fulani kuna watu mpaka anatembea, anapojibizana roho na mwili anaongea kwenye mdomo. Sio kama wewe kutana watu wanaongea peke yao. So watu wanakuwa vichaa, no. Kuna watu anatafakari jambo limemzidi. Mabishano yaliyoko ndani ni makubwa mpaka yamemshinda, anatamka kwenye mdomo. Kama analaumu utasikia kwenye mdomo analaumu. Wakati roho inamwambia samehe, mwili unasema haiwezekani. So unakuta anapopambana vile inakuja hasira mpaka juu, roho inaishusha. Wewe usiwe na hasira, puuza. Lakini unakuta bado unang'ang'ania. Sasa iko hivi, shetani mara nyingi anatumia mwili wako. Na Biblia inasema kwamba huo mwili wako ni wa mauti, hauna mbingu, lazima urudi kwenye mavumbi kama ulivyotoka kwenye mavumbi. Na mwili hauko na mpango wa kufanya mema. Hicho kumbuka kwenye maisha yako. Unanisikia? Kwanza mwili ulishagoma kumtii Mungu, hauko tayari kutii mambo ya Mungu. Hicho fahamu. Si kama nakupa elimu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani popote unapokwenda, chochote unachofanya, fahamu ya kwamba mwili wako hauko tayari kumwabudu Mungu, hauko tayari kufanya chochote. Umeshakataa. Ndio maana nasema mwili unashindana na roho, hata hamwezi kufanya mnayo yataka. Yapi? Roho ni wewe. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende kwenye mfano wetu ule wa gari. Unapoendesha gari, gari likikaa hapa tu kama mwili ukikaa tu, hauendi kokote kwa sababu hauna roho ndani yake. Hakuna dereva. Unaelewa eh? Lakini akiingia mtu ndani, anakuwa kama nafsi ndani ya lile gari. Yule mtu akiwa mle ndani ya gari, kama ni mdhaifu, hawezi kuliendesha vizuri hilo gari. Unanisikia? Unanisikia ninachosema? Yaani kama huyu mtu ni mdhaifu, hata alinyoosha hilo gari, mtu huyo sio muelewa, ataligongesha gongesha ovyo ovyo, atalipeleka kokote linakotaka. Manake wakati huo gari litamuongoza yeye, sio yeye ataliongoza, kwa sababu yeye aliyeko ndani mle ni mdhaifu. Yaani roho yako ikiwa dhaifu, haiwezi kucontrol mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa ambao sasa ni nafsi. Sasa nafsi ni kile sasa kiunganishi kati ya roho na mwili, yenye iko katikati. Mwili ukiwa na nguvu inaelekea kwenye mwili, roho ikiwa na nguvu inaelekea kwenye roho. Ndio maana Daudi alilazimisha nafsi ielekee kwenye roho, akasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilitukuze jina lako takatifu. Unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna vita ambayo iko ndani ya mtu. Iko ndani ya mtu ambayo shetani anaitengeneza. Akibana nafsi yako ivutiwe kwenye mwili, manake roho yako tayari haina nguvu. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Akibana nafsi yako ielekee mwili, mwili utakuwa na maamuzi makubwa kuliko roho yako. Ndipo hapo mtu anakosa uvumilivu, hawezi kuvumilia tena. Kama changamoto ikimkuta, ndo wale ambao na miili yao ina nguvu kuliko roho zao, unakuta akisikia kitu hawezi kukipunch, anaingiwa na hoga, na saa nyingine shetani anampata kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani akitaka usiwe na vision, usiwe na maono, yani usiwe mtu wa kuendelea mbele, anashika nafsi.
Nafsi ndio inayokucontrol wewe. Unanisikia eh? Wewe ili uweze kwenda vizuri, ni nafsi yako ndio inayokuonyesha mbele. Nafsi yako ndio inakuambia wewe ni nani. Nafsi yako ndio inakutambulisha wewe ni mzuri. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako ndio inayokutazamisha mambo mengi. Lakini wakibana nafsi, huna vision. Yaani ni mtu ambaye yupo, ukimuuliza unamwambia wewe, hivi wewe mpango wako ni nini? Haelewi. Sasa sijui mimi nikoje, hata sielewi, sijui nifanye biashara, sijui nilime. Yaani haelewi. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Ni yule mtoto ambaye ameenda shuleni, muulize, unasoma ili iweje au uwe nani? Anambia mimi sijui tu nasoma. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ikikamatwa hutazami mbele, hamna shauku ya kitu unachokiona kusonga mbele. Ndio maana watu wa namna hii mara nyingi wao wanaota ndoto. Mtu wa hivyo anaotaga ndoto yuko msituni na njia haoni. Hana hangaika kutafuta njia kwenye msitu. Mwingine tu sio msituni, ni njiani tu, lakini amepotea njia anakoelekea. Anatafuta njia mpaka anashtuka kwenye ndoto. Kuna mtu ambaye kuota hivyo? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwingine anaota yuko shimoni na haelewi anapandaje kutoka kupanda juu. Anahangaika kutafuta njia, yani akanyage wapi ili apande juu. Anakuta tu yuko shimoni. Sikiliza nikuulize swali. Hivi mtu akiwa shimoni anaweza kufanya chochote? Kuna kitu anaona? Mwingine anaona anatembea gizani. Kwa mfano kama mimi niliwahi kuota ndoto kabla sijawa mchungaji, naendesha gari lakini ni giza mbele, lakini nanyoosha. Nikitaka kufumbua macho ni mazito, lakini niko kwenye gari naendesha na niko barabarani lami. Halo? Nikitaka kufumbua macho hayafumbuki, lakini gari linaenda. Sasa nimejawa na hofu kwa sababu sielewi naliendesha linaenda wapi. Ila mazingira nilikuwa nayahisi kutoka ndani, nayaona kama hapa napita ni eneo fulani, lakini sioni. Halo? Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishafika kiwango hicho, yaani we huelewi kipi ni kipi, wapi ni wapi, shauku yako ni ipi, ulikuwa unatamani ungekuwaje, ungefanyeje? Jua nafsi ishashikwa. Unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Na ikishikwa nafsi, manake tayari anayekuendesha sio wewe, ni mwingine yuko ndani yako, na nafsi yako kuna mahali ameipeleka. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako ishapelekwa mahali pengine na wewe unaenda sehemu nyingine. Ile hali ya kutokujielewa hata ieleweki. Yaani unakaa unawaza, na baada ya kukamata nafsi yako tayari kuna mtu anaingia ndani yako kuiendesha nafsi yako. Ile roho yako tena haina nguvu tena. Sasa mtu wa aina hii, mtu wa aina hii tayari kuna vitu ambavyo hata angepata pesa zinamwelekezea kule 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 ambako ndiko anakoongozwa. Kwa mfano, unaweza ukapata milioni 10 hapa. Unanielewa eh? Ukapata milioni ngapi? 10. Yaani wazo la kwanza linalokuja ndio mwelekeo wako. Na nisikia? Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa hizi hela sijui nifanyie nini? Eh? Hata yeye mwenyewe haelewi nifanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja kwanza nikanunue kitimoto. Anaanza na kitimoto. Tunaelewana vizuri? Kwenye milioni 10 kinunua kitimoto cha 5,000 inabaki shilingi ngapi? Inabaki milioni 9. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Hapo tayari hiyo milioni 10 imetoka kwenye vision, kwa sababu sio milioni 10 tena. Nanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata sasa tu mtu ukamkurupusha hapa, haya hela hizi hapa. Achanganyikiwa. Ndio maana wengi unakuta moja kwa moja anakimbilia kwenye nani? Kwenye pombe, mwingine kununulia watu sijui nini, fujo, anachanganyikiwa, mizunguko mingi, aende hivi afanye. Yaani asha lose. Kwa sababu kwa nini? Nafsi ishashikwa, na ikishikwa nafsi hauruhusiwi kuendelea. Unanielewa?
Huruhusiwi kuendelea kwa namna ipi? Huruhusiwi kuwa na maendeleo. Ya maisha yako hayatakiwi kuendelea. Unatakiwa mtu hivyo hivyo. Kuna mtu anasema, mchungaji, napata sana hela, lakini sijui ni kitu gani nafanyia. Hawa watu nimekutana nao wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi, yani haelewi anafanyia nini pesa anazozipata. Nafsi imeshikwa. Wewe kama wewe haupo. Unajiona upo lakini haupo. Na nisikie, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, si unaona mimi hapa sasa naongea? Wewe unasema mchungaji anahubiri. Si ni sawa? Lakini unajua kama mchungaji hapa hayupo. Unaelewa kwamba saa hii mchungaji hapa hayupo. Ila yuko mtu mwingine anaye control mchungaji ndani yake. Mnielewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unamuona mchungaji, haya ninayokuambia hayakufai. Lakini kama unamuona Mungu ndani ya mchungaji, yanayosemwa hapa yanakufaa. Unaelewa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikiwa hivi hapa, sisemi ninalolitaka, mengine najisema hata mimi. Kwa sababu sio mimi ninayesema. Unaelewa? Lakini Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana ndani yangu kuna mtu ananicontrol. Yaani ana control sasa, ongea hivi, waelekeze hivi, fanya hivi. Haleluya. Kwa sababu mimi naweza nikaja saa nyingine hapa mbele zako niko na shida kule nyumbani. Nikapiga mahesabu, leo nina shida. Sina mboga, sina hiki, sina hiki. Leo naenda kuhubiri sadaka. Sina jiamlia tu. Si ni sawa? Nakuja hapa nakuja kuhubiri nini? Sadaka. Nasema sadaka kama hutoi utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si niko na shida na hapa si nimekuja mwenyewe. Lakini kule hata nikitoka huko kama niko na shida. Unanielewa eh? Lakini nikifika hapa Mungu ananivaa. Nasahau shida zote, tazikumbuka nikitoka hapa. Kwa sababu ndo nitakuwa nimerudi. Unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunamwambiaje Mungu asimame mwenyewe, aongee yeye, awe yeye, kwa sababu nikiongea kiuhalisia wangu hapa hatuelewani, tutasumbuana huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana sasa kuna watu ambao hawakumtaka Mungu kwenye utumishi wao. Umenielewa? Wanaanza kupewa mtazamo tofauti na shetani. Hivi tu na mimi unaniombea. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Maana usiponiombea wakati mwingine shetani anakuingia, anakupa mtazamo mwingine. Kwa mfano kama mtumishi anasema wachungaji tofauti, si ni sawa? Na maana kuna wachungaji ameshakutana nao ambao amegundua kwamba ise kuna tofauti. Unanielewa eh? Lakini sio kwamba na wale walianza vibaya, walianza vizuri. Unaelewa eh? Kwenye majaribu, unanisikia? Kwenye changamoto, kwenye vipimo, ndipo pale watu wengi wana fall down, wanaanguka. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kubadilisha mawe yanakuwa mikate. Kwa sababu unasema Mungu, mimi niko na shida huku nyumbani. Hivi akili yangu yote hapa inawaza sijui mboga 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 mboga. Mpaka nataka mboga mboga mboga. So nikifika unasema Mungu sasa unaomba uongee wewe, kwa sababu ukiniacha tu niongee, naongea mboga. Si kama tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo tu hata shetani akikuvaa unakuwa so wewe unayeongea. Hebu hujawahi kumsikia mtu unaongea naye maneno yake yanakukwaza? Eti ngoja niwaulize swali. Hujawahi kaa mtu anaongea alafu wewe unakereka? Anaongea maongezi mazuri tu lakini unakereka. Kwa nini ukereke mtu anaongea? Anakuwa sio yeye. Ngoja nikuelekeze jambo moja. Haleluya. Ngoja nikuelekeze jambo moja zuri. Kuna kitu ambacho wewe hukijui. Kitu hiki ambacho hukijui wewe ni hujui mfumo wa roho yako. Roho yako inaweza kutambua mambo mengi kuliko mwili wako. Unanisikia? Roho yako inaweza kuhisi mambo mengi kuliko mwili wako.
Haya, nakuuliza jambo lingine. Hujawahi kujisikia, yani hujisikii kukaa na huyu mtu karibu, moyo wako unakataa? Yaani unakuta huyu mtu kukaa naye kuwa rafiki anajisogeza yeye, lakini wewe moyoni siku nakaaje? Ungetamani hata kumfukuza, lakini hekima inakubana. Si ni sawa? Hujawahi kutana na hiyo hali? Alo, tuitikie kama tumewahi kutana nayo. Tumewahi kutana nayo. Kwa nini sasa unamchukia vile? Ni nini umejua? Kuna jambo gani? Unakuta hajawahi kufanyia jambo baya, ila tu ulivyomuona moyo umemkataa. Na anaongea maneno mazuri tu, lakini unayapuuza yote. Roho yako inatambua wabaya, inatambua wazuri. Kuna mtu ukutana naye moyo wako unafurahi. Yaani unatamani hadi kwake usi ungefanyeje uwe karibu naye. Yaani unatamani. Tatizo ni nini? Wanaoenenda kwa roho hao ndio wana wa Mungu. Unanisikia ninachosema? Wewe unaenenda sana mwilini. Ndio maana kila mtu unasombelea. Umesombelea na wachawi. Umesombelea sijui na vitu gani. Wengine ndio wanaokuloga, umesombelea. Unalazimisha urafiki. Kwa mfano, haya sisi wahamiaji, ngoja niseme hapa. Sisi wahamiaji, si ni sawa? Wahamiaji kwa namna ipi? Tumetoka huko tukaja kwenye nani? Tukaja kwenye miji ya watu. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu lazima uanze kufahamiana nao. Si ni sawa? Sasa unapofahamiana na wale watu, inakaaje? Unaanza kutengeneza ukaribu nao na nini? Unatengeneza ukaribu nao. Sasa pale pale unapotengeneza ukaribu, kuna watu unakuta moyo wako unawakataa. Unaelewa ninachosema? Unatengeneza ukaribu lakini moyo unawakataa. Bwana siongee sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta sasa unaanza kujiuliza, sasa nitashirikianaje na hawa ndo majirani zangu? Kwa unajikuta umelazimika kuambatana nao japo moyo ulifanyeje? Ulikataa. Sasa hawa ndo majirani zangu. Sasa nafanyeje? Tutashirikianaje? Wakiniona sishirikiane na majirani zangu tutaelewana? Sio wataniona mtu wa tofauti, si ni sawa? Lakini moyo ulikataa. Sasa umelazimisha, umekamata nafsi. Halo? Sikiliza. Sijui naongea vya nini hivi, lakini vitawasaidia. Kila mahali unapoenda pana mfumo wa kiroho. Eneo lolote unalolienda lina mfumo wa kiroho. Kuna mwenyekiti wa kijiji wa kiroho. Unanisikia? Kuna diwani wa kiroho, kuna balozi wa kiroho, kuna mbunge wa kiroho. Unanielewa? Hilo eneo lote kuna utawala, ulimwengu wa roho upo hapo. Kuna mahali nilikuwa namwombea mtu mmoja mapepo. Wale walijiita wakasema sisi ndo kosi kazi, sijui kama nakumbuka vizuri, ila walijitaja kama wao ni kikosi. Mungu akanipa neema ya kuuliza. Nikasema, nyie ni kikosi? Kikosi cha nini? Alisema kikosi cha wamama. Wale walikuwa ni wamama wa mji. Na nielewa? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nyie kikosi chenu kinajishughulisha na vitu gani? Hiyo ni akili nilikuwa napewa na Roho Mtakatifu. Na nielewa? Ndipo nilijuaga mambo makubwa sana. Wakaambia wewe, sisi ndio tunaowafanya watu kwenye huu mji wawe walevi, wawe wazinzi, tuko hapa. Na nielewa? Na huyu ambaye namuombea maana yake anawasumbua. Kwa kikosi kazi kimekuja kupambana naye. Kwa nini yeye wanataka kumweka anavyotaka, yeye hataki? Amewashtukia. Na nielewa? Amewashtukia kwa namna gani? Alivyohisi dalili mbaya akakimbilia kanisani. Kumbe ni wao wanafanya. Na nielewa? Bwana Yesu asifiwe. Wanakuambia haitakiwi kwenye huu mtaa awe msomi hapa, haitakiwi. Haitakiwi kwenye huu mtaa mtu atajirike. Hamjaona mitaa imekaa muda mrefu haijawahi kuendelea. Yaani unakaa mtaa miaka nenda rudi haujawahi. Unarudi hata nyumba ya bati ikuti. Nyingine ni nyumba za aina moja. Na maana watu wa pale wote ni kama wanafanana maisha. Hujawahi ona? Ya. Nenda mtaa ukifika unaona nyumba za aina moja. Yaani huji kukuta ghorofa hapo. Huji kukuta nyumba ya maana yenye kioo kinachoeleweka. Ni madhabahu inaamua. Hata ungetoka huku na vision za juu sana, ukifika pale wanakuminimize. Lazima ufanane na wao. Na unajikuta tu.
Ndio maana Mungu aliwaambia Wanaisraeli, kila mtakapokanyaga nimewapa kupamiliki. So usipopamiliki, unapopakaa utamilikiwa. Unaelewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pale kuna umiliki wa ulimwengu wa kiroho, na ndio maana Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Ukienda tu eneo ambalo pako ovyo ovyo, anaanza kutawala. Unajikuta tu umeanza kupigwa mishale, umeanza kuvamiwa, kuvurugwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na unasema sasa nimepita tu ile eneo nasikia wananipiga mishale. Mungu wako ana wivu wewe. Hataki kukaa karibu na takataka. So hao watu wataanza kula kipondo na hawaelewi wamekosa nini. Kwa sababu kuna mtu amekuja anataka kutawala. So kama unataka tupimane nguvu. Haleluya. Hamjanielewa. Ngoja nirudie. Yaani ukienda mahali pana utawala wa giza na wewe umebeba utawala mwingine ambao hizi tawala ni hasi na chanya, negative and positive. Unanielewa eh? Vikikutana hapa ni cheche. Unanielewa eh? Sasa kile kilicho imara ndo kitakachosalia. Sasa wewe unapoenda na Mungu wako kwenye lile eneo, watakachoanza ni kuanza kukutarget. Wanakubaneje? Unanisikia eh? Sasa Mungu wako hawezi kukubali haraka we ubanwe. Ataingia vitani automatic. Unanisikia anachosema? Hujaona mtu unapita naye njiani tu anakuchukia ghafla. Anaanza kuchukana matusi. Unaenda kwenye duka la mtu hakuuzi. Anambia toka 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 toka. Hujaienda. Mungu akupe huo upako. Sema napokea kwa jina la Yesu. Nakwambia mimi niliwahi kwenda mahali. Hayo maduka haya yana siri. Sitaki kusema na sitasema, ngoja ninyamaze tu. Inawezekana wakanielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alo, nilimkuta mdada mmoja amekaa pale mbele. Yaani mlangoni pale kakaa na kiti pembeni. Yaani ni mweupe. Yaani sura yake ilivyokaa tu. Sasa mimi nilikuwa niko rohoni wakati huo Bwana. Aliponiangalia tu hivi akageuza macho. Hey. Niambia hodi. Akaa tu hivi. Yule wa kule ndani akaniambia karibu karibu karibu. Nilipouliza hicho kitu akaniambia hakipo, na kitu unakiona pale. Na nisikia anachosema. Haleluya. Walisema na unakiona. Kwa nini? Hapo tayari kuna falme mbili zimefanyaje? Zimekutana. Sasa zinaanza kugombana. Mshindi ndiye atakayetawala. So huyu lazima ageuze sura tu, kwa sababu mimi niliyekuja sio wa size yake. Mimi niliyekuja sio wa level yake. Lazima ageuze kichwa. Na akitakiwa apige na magoti, akikaa vibaya na mmaliza. Sema amen. Hivi wewe uelewi kama Mungu wako ana wivu kwa kiasi gani? Hataki watoto wake wakae kizembezembe hivyo. Wewe ndio unajiweka kuwa mzembe. Ndio maana kuna wakati waambia komboa eneo la mji wako nyumbani. Tolea sadaka likomboe. Umefika hapo hujui kulikuwa na makaburi umejenga tu. Wenzako walikuwa wanafanyia ibada za kichawi hapo, walipiga sijui manini wakafanya hapo hapo. Wewe hujui. Umekuja hamna kinachoendelea, havioti, havikui, havistawi, nyumba ni mafarakano, ngumi. Toka mlivyohamia kwenye hiyo nyumba, shida zimekuwa hivi. Hujawahi kujiuliza. Ila wewe unasemaga tu, takuwa tu shetani ameingilia ndoa yangu. Kwa nini asiingilie toka mliko toka? Amekuja kuingilia huku. Mlipoingia kuna ufalme mwingine. Kuna mitaa mingine ukienda na ndoa yako lazima ivunjike. Unanisikia? Kwa sababu ule ni mtaa wa mabachela. Na wale kikosi kazi cha ulimwengu wa roho wamesema hakuna mtu kuolewa hapa wala kuoa. Kuzaa ni nyumbani. Unanisikia? Unakuta vijana wako hapo wote hawajaoa, ni bangi tu. Nilipata siri kubwa sana siku ile. Wanaposema sisi ndio tunaofanya wao wavuta bangi. Akamwambia angalia huo mtaa. Kuna mtu yuko hapa na elimu na akili yote. Na nilipofuatilia baadaye nikagundua hata wasomi wakifika wamesoma, wakifika hatua fulani wanaanza kuruka na akili au wanapata shida, magonjwa makubwa na hawaendelei kusoma. Sio kama mnaelewa. Ninakupa maarifa kwa jina la Yesu. Haleluya. So ukifika pale tu nafsi yako inabanwa na wewe unawekwa kama wale, unaanza kuendeshwa. Kuna mahali ukienda kiroho chako kinakuwa, kuna mahali ukienda kiroho kinakufa. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ukienda unapatwa na maroho mabaya.
Unakuta umekubaliana na tabia za watu wa pale. Ulienda ukiwa dada bora, ulienda na tabia nzuri, umefika pale umeshapata makundi. Ndio maana mnasemaga makundi, sio? Njoo nikwambie kitu kimoja. Hayo makundi mnajuaga? Anayekuloketi uende kwenye hayo makundi. Shetani ndo anayekuroketi kukupa wenzako. Ndio maana mlevi ana marafiki, mvuta bangi ana marafiki. Unanisikia anachosema? Ukishaanza kuvuta bangi leo tu, unapata marafiki leo tu, wavuta bangi wenzio. Ukianza ulevi leo tu, unapata marafiki walevi, unaachana na wale ambao sio walevi na utaanza kuwachukia. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Sasa nazungumzia nafsi. Ikikamatwa nafsi yako, umekamatwa wewe, maisha yako, sijui ndoa, sijui nini, vitu vingi vya kwako vinakuwa vimekamatwa. Unaenda kama sio mtu, kama msukule. Bwana Yesu asifiwe. Na wanachowahi sana ni nafsi, hata kuwakumbanisha kwenye ndoa, wahi nafsi. Mwingine anasema, mchungaji, sasa unazungumza habari za nafsi inakuwaje? Sasa sikiliza. Nimekwambia wewe unatakiwa ukae ndani ya mwili wako. Si ni sawa? Alafu hiyo ukikaa ndani yako ndio utasema nafsi hai. Mtu huyu yuko hai. Unaelewa eh? Basi kama huyu mtu yuko hai, nafsi yake ni hai, anaweza kucontrol mwili wake hivyo tu. Ili utambue kwamba saa nyingine unaendeshwa, niangalia ukilala unaota nini. Kuna watu wanaota wako kufanya biashara na wamelala. Usiku anaota yuko kwenye biashara na anapata hela nyingi sana. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Nani anaotaga ameshika hela nyingi sana akiwa amelala? Unaona? Ana hela nyingi. Kuna miradi ya watu inaenda huku kupitia wewe. Haleluya. Wengine wanalima. Anaota usiku analima, akitoka asubuhi hivi amechoka. Wengine wanafanya hata mambo ambayo hayaelezeki huko huko. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ndo maana Mungu anataka kukukomboa. Anataka kukomboa nafsi yako. Anataka kutoe kule wanakokutumiaga kule, akurudishe uwe wewe, uishi maisha yako, ujiendeshe mwenyewe, uamue wewe kwamba hili nafanya, hili sifanyi. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio mtu roho nyingine ije ikukamate ikung'ang'anize, fanya hivi. No. Haleluya. Damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Sema amen. Haleluya. Lakini wengine nafsi zao zimechoka. Nafsi inaweza kuchoka. Nafsi inaweza kuchoka. Unayeandika andika. Nafsi inaweza kuchoka. Tuachane na huko, tumalize huko. Ayubu 10 mstari wa kwanza. Kuchoka. Nafsi yako inaweza kuchoka. Sawa? Ayubu 10 mstari wa kwanza. Wengine nafsi zao zimechoka. Ayubu.
Amina. Nafsi yangu inachoka na maisha yangu.
Rudia tena.
Nafsi yangu inachoka na maisha yangu.
Anasema nafsi yangu inachoka na maisha yangu.
Sitajizuia na kuugua kwangu.
Anasema sitajizuia na kuugua kwangu,
Nitanena kwa uchungu wa roho yangu.
nitanena kwa uchungu wa roho yangu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafsi, wengine nafsi zao zimechoka. Yule ambaye nafsi yake imechoka ni sawa na yule kijana ambaye alikuja hapa. Wakati ninampigia simu, Mungu aliniambia huyo alitaka kujinyonga. Nikamuuliza, we, mbona Mungu ananiambia huwa unafanya maamuzi magumu sana? Ni maamuzi gani unataka kufanya hapa juzi? Anasema nilitaka kujinyonga, mke wangu ndo aliyeniokoa. Nilishaanza kunywa na sumu. Kwa nini? Mimi maisha yangu siyaelewi. Unanielewa? Nafsi iliyochoka ndi pale mtu anafanya maamuzi magumu. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Imechoka wapi? Kule ilikoshikiliwa. Kuna mtu anasema sasa nimechoka. Kama hili jambo kuliombea nimeliombea. Kama ni kufunga nimefunga. Sijui kama ni nini nimefanya. Lakini sasa Bwana limegoma kuondoka. Mimi nimechoka. Kuendelea kuwa hivi sitaki. Bora nife. Unanisikia? Watu wa namna hiyo.
Nafsi zao zimechoka. Ndio maana ukikutana naye si maombi kwanza, but counseling. Unanielewa eh? Yaani kumtengeneza moyo wake, kuitia nguvu nafsi yake. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mtu nafsi imechoka na amechoka na hiyo hali kwa sababu inamuondolea heshima, anajiona kama yeye ndio tofauti, akiangalia wenzake wameenda, yeye yuko vile vile miaka yote, ajielewi, anasema bwana bora niende tu. Do you know where you going? Unajua unakwenda. Sasa wewe jiue. Alafu ukishakata roho tu, unakutana na malaika wa upande huu, unakutana na mapepo upande huu. Wamesimama. Biblia inasema matendo yako yatakutangulia. Mtu yeyote anayekufa kwa makusudi, na nisikia, hajawahi enda mbinguni hata huyu. Yaani anayekufa kwa makusudi, wewe ni motoni. Iache nafsi yako ichoke ukiwa hapa hapa duniani, utapata wokovu. Unanisikia? Mungu atakuonea huruma, atakukutanisha hata na mchungaji aliye Dar es Salaam, atakupa majibu ya maswali yako. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiseme eti nakufa. No. Futa kwenye akili yako hicho kitu. Wakati Lazaro na tajiri wamekufa, huyu alikufa kwenye umasikini wake, lakini huyu alikufa kwenye utajiri. Tunaelewana vizuri? Walipofika kule vibao viligeuka. Huyu akawa tajiri, huyu akawa maskini. Unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Unakokwenda ni bora kuliko ulikotoka. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Unakokwenda ni bora kuliko ulikotokea. Kwa hiyo usiharibu hapa. Hapa nenda tu na hali hiyo. Endelea kumtafuta Mungu, usichoke. Unanielewa? Mpaka umpate, ufe katika mikono yake, ufike kule ukakae mahali pazuri. Kuna watu wako kule wanatamani warudi duniani, wanaomba dakika 3 wahubiri injili, waende mbinguni. Wako kule wanateseka. Akasemaje? Naomba sasa umtume mtu duniani akawaambie ndugu zangu ya kwamba wasije huku nilikokuja. Mungu akasema, Ibrahim akamwambia, wasipowasikiliza kina Musa wako kule na watumishi wengine huko lazima waje. Na nisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Kule hakunaga last chance, haipo. Last chance unayo duniani kuchagua. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usije ukakata tamaa kwa namna hiyo. Lakini sasa nataka nimalize. Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza kukukomboa na hayo yote. Hiyo ndo conclusion. Sema conclusion. Damu ya Yesu inaweza kukukomboa na hayo yote. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19.
Amina. Nanyi mfahamu kwamba
Anasema, nanyi mfahamu kwamba
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
kwa fedha au dhahabu,
kwa fedha au dhahabu,
mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa
mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa.
mlioupokea kwa baba zenu.
Sasa kabla tujaendelea mbele, kuna watu wana mienendo isiyofaa. Sasa sikiliza, tukisema mwenendo usiofaa, tunataka kuzungumza hali yako ulionayo wewe mwenyewe umeiona haifai, si ni sawa? Maisha ulionayo umeyaona hayafai, si ni sawa?
Amen.
Anasema sasa nyie hamkukombolewa kwa vitu ambavyo havifai, mlikombolewa kwa thamani mno. Mnanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mpate kutoka kwenye hiyo mienendo ya kutokujielewa, ya kuferiferi, ya dhambi na mambo kibao. Mnaelewana vizuri? Kwa kazi ya damu ya Yesu ni kukomboa, kukurejesha. Na nielewa eh? Mungu akiwa anahubiri, Mungu akiwa anatamka au anasema kuhusu watu, anaongea na nafsi za watu, haongei na miili ya watu. Unanisikia anachosema? Haongei na mwili wako, anaongea na wewe ambaye ni nafsi hai. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Endelea kusoma mwanangu.
Bali kwa damu ya thamani,
Anasema mlikombolewa kwa damu ya thamani. Ndio maana nimekuambia hivi, ukombozi wa nafsi yako leo kupitia damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So damu ndio iliyofanya ukombozi. Manake tunapotaka kukomboa baadhi ya vitu lazima tutumie damu. Kwa nini? Kwa sababu damu inafuta hati ya mashtaka. Sema amen. Kuna mashtaka ambayo shetani anakushitaki kuzimu. Anasema huyu Mungu usimsaidie kwa sababu huyu ni muongo. Usimsaidie kwa sababu huyu yuko hivi. Usimsaidie kwa sababu huyu yuko hivi. Damu ya Yesu ikifika inanena maneno mazuri kama zaidi ya maneno ambayo damu ya Habili ilikuwa inanena. Unanisikia anachosema? Damu ya Abeli ilikuwa inasema kisasi. Unanisikia? Lakini damu ya Yesu inasema rehema. Unanisikia anachosema? Inasema msamaha, inasema ukombozi, inasema kusaidiwa. Haleluya. Inasema utakaso. Ngoja nikwambie jambo ambalo hujui. Damu yako wewe ikimwagwa hapa, mtu akikuua, damu yako ikimwagika hapa, uhai wa kitu uko kwenye nini jamani? Kwenye damu, si ni sawa? So wewe tulijifunza hapa juma ngapi ile Ijumaa? Umenielewa? Alifundisha, ndio maana nisema alifundisha kwa ukubwa sana. Tulishindwa tu kuelewa wengine. Lakini alizungumza kwamba wewe kama wewe uko kwenye damu. Umenielewa? Ile damu inapozunguka ndo nafsi yako na roho yako vimekaa mle. Kwa hiyo Mungu alisema msile damu, msile kitu pamoja na damu, kwa sababu uhai wa hicho kitu uko kwenye hiyo damu. So uhai wako uko kwenye damu. Damu yako ikimwagika hapa, sawa? Inaanza kusikika sauti mbinguni ya kudai kisasi kwamba nimeonewa, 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 nimeonewa. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Mungu akiangalia kweli anaona huna hatia. Hata kama una hatia hukutakiwa kuuawa. Wa kuua ni Mungu peke yake. Sio kama mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hasira ya Mungu inawaka kutoka kwenye ile ardhi, kwa sababu ardhi inaelewa, inakataa, inasema mimi sikupokei. Mimi sikupokei. Sijapewa hiyo kazi. Unanielewa? Sikutunzi kwa sababu umekuja na shida. Ndio maana anasema damu zinapiga kelele za waliokufa kudai kisasi. Ndio maana mambo mabaya yanazaliwa duniani kwa sababu ya yale mauaji mengi. Unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So damu ya Yesu na penyewe ilipomwagika vile, kuna ngoja. Wakati Pilato anaenda kumuua Yesu, anamruhusu Yesu akasulubiwe. Unakumbuka eh? Bwana Yesu asifiwe. Yesu yule Pilato akasema, jamani, mimi sijaona kosa kwa mtu huyu. Tunaelewana vizuri? Akafanyeje? Akanawa, akasema sina hatia juu ya damu ya mtu huyu. Wale watu walijibuje? Unaona shetani alipopigwa vibaya hapo. Unajua shetani mara nyingi huwa haelewagi. Ndio maana njia za Mungu huwa hazitafutikani. Unisikilize vizuri, naona watu hapa hawajadaka na hawajaelewa. Sikiliza. Njia za Mungu hazitafutikani. Mungu anapotaka kukufanikisha, ndio maana huwezi kusema Mungu mimi ataninua kwa kupitia biashara. No. Labda awe amekwambia. Unanisikia? Ile ile ya kugushi. Huwezi kusema hivi. No, kuna njia zake. Na hata kama ni biashara hiyo hiyo, kuna namna atafanya wewe uinuliwe, ambayo shetani atakuja kushitukia wewe umeinuliwa. Wakati wanamtesa Yesu, shetani ndo alijua anamaliza, na hiyo biashara yake ya ukombozi ndo imefanyeje? Lakini kumbe ndo anatekeleza Mungu analo litaka. Naelewa sasa. Wale watu wasingesema kwamba damu yake Yesu iwe juu yetu na watoto wetu, tungekombolewaje sasa? Soma hapa kwanza. Soma hiyo, rudia mwanangu, huo mstari wa 19.
bali kwa damu ya thamani, kama mwanakondoo asiye na ila,
Ehe. Kama mwanakondoo asiye na kosa,
asiye na waa, yaani ya Kristo.
asiye na waa, dosari yoyote. Damu ya Kristo. So ilikuwa inatolewa ili tukomboe. Ila shetani hicho kitu alikuwa hajui. Yeye anatoa damu. Wakapiga, akapiga, akamdhihaki na akasimama mbali. Akasema, si ulisema unakomboa wewe una nguvu? Akaambia, jiokoe sasa wewe. Tuone kama kweli wewe ni mwana wa Mungu. Tunataka watu wakuamini wewe. Waache kuniamini mimi. Tunaelewana vizuri?
Yesu akamwangalia tu. Wewe unajua ni watu walikuwa wanaongea, wakati ni Ibilisi alikuwa yuko pale anatekeleza analolitekeleza. Watu wanasema mchungaji umejuaje? Yesu anasema alipokuwa anachagua wanafunzi alimchagua na shetani. Si ni sawa? Au si nimekopi? Tatizo Biblia huwa mnasoma mpaka siku ya ibada. Ukitoka hapo usome. Yohana 6 mstari wa 70. Soma tuone. Alichagua wanafunzi wangapi? 12, sio? Katikati ya pale 12 alikuwepo na shetani mmoja alimchagua, naye alikuwa ni shetani yuko pale, alimchagua shetani.
Amina.
He.
Amina.
Soma tuone.
Yesu akawajibu, Je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara?
Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyie thenashara?
Na mmoja wenu ni shetani?
Sasa haya, nimetoa kwenye Biblia au nimeokota? Maana msije mkasema mchungaji ameanza kutudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alimchagua makusudi kwa sababu anajua shetani ana kiherehere. Sasa kiherehere chake kitamponza. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Petro alimwambia Yesu, wewe huwezi kwenda kusulubiwa. Nakwambia atakayetaka kukushika nitanyoka naye. Unanisikia alichosema? Yesu alimwambiaje? Huyo wazi yaliyo ya Mungu. Maana anasema wewe unataka kunizuia nisiende msalabani? Maana unadhani zile ngumi hivi, ngoja Biblia imeminimize mambo. Pale ngumi zilitokea mpaka mtu alikatwa sikio. Haikuwa rahisi kama unavyofikiri tu wewe unasoma dakika moja. Ukienda kwenye historia ya Biblia zilikuwa ngumi za maana. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekaa pembeni, anamwangalia Petro anapopambana. Si yeye mwenyewe aliwaambia haya, huko nyuma niliwaambia msiwe na mapanga na nini, lakini sasa aliye najua auze atafute nini? Atafute panga. Kwa sababu hii ni saa ya shetani. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Alafu akasema tuna panga mbili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walianza ngumi pale. Petro alikuwa anajiamini, ila baadaye akaanza kurudi nyuma. Baada ya kuona huyu mtu tunayemtetea mbona kama tena hatupi ushirikiano. Kwa sababu alikuwa haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja kumaliza kabisa, yeye amemkata sikio mtu, Yesu anaenda kurudishia. Si tulikuwa tunakusaidia mwenyewe. Tatizo unatakiwa ufanyeje? Ujue kutranslate. Unanisikia? Unaposoma kitu, sio unasoma tu kwenye hofu hofu na woga woga. Kai some kwamba kama story fulani kwanza. Unanielewa? Alafu baadaye ndipo itafsiri kupitia Roho Mtakatifu. Kilichowafedhehesha pia wanafunzi wa Yesu pia ni kwamba walikuwa hawajamuelewa Yesu. Anawaambia tena auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Wewe si ulisema tuchukue mapanga kule? Tena huku unasema anayeua kwa upanga tena. Unarudishia sikio tena la mbaya aliyekuja kukukamata. Alafu baadaye anamwambia wewe, mimi ningesema hapa Mungu angeshusha vikosi 10 vya malaika hapa asingesalia hata mtu mmoja. Lakini haya yameruhusiwa kwa sababu ni saa ya shetani. Na nielewa? Fanyeni mlioyajia. Na nielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ese Biblia kusoma raha. Hivi unaelewa wewe? Kwani unachelewa kusoma, unakaa muda mrefu usomi uelewi? Hebu kasome kisa cha Yesu, kasome kwenye Yohana. Halo? Kasome wewe, sikiliza pale, angalia, fuatilia, halafu utajua hujui unachokijua. Unaelewa anachosema? Hujui unacho? Wewe unahisi unajua, hujui. Walikuja kuelewa baada ya Yesu kuondoka. Biblia inasema akawafunulia akili zao wapate kuelewa na nini? Manake wajue haya yalitabiriwa. So walikuwa wanaenda hawakumbuki kwamba kuna vitu vilikuwa vimeandikwa. Ndio maana walipopata akili wakasema, oh, kumbe iliandikwa siku ya tatu atafufuka. Kumbe ilitakiwa ateswe. Kumbe ilitakiwa iwe hivi. Kwa hiyo ina maana tulikuwa na Mungu hapa. Wakachanganyikiwa. Akasema kaeni mpaka mvikwe uwezo. Unadhani wangekuwa na uwezo wa kusadiki kama wasingepata ufahamu mkubwa? Wangeendelea kukaa? Wakasubiria, wakajazwa uwezo. Wakawa majasiri. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Kwa hiyo damu ya Yesu ndio itakayokukomboa tu wewe kutoka kwenye hilo eneo, kwenye hiyo changamoto. Ndio maana Mungu anasema sema kwanza, sema mapema kabla hujaenda kushiriki hiyo meza ya Bwana. Sema unataka kukombolewe kwenye kitu gani? Fungua moyo wako, mwambie Yesu leo. Unaelewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakombolewa. Damu ya Yesu ndio inakomboa hapo. Mmekombolewa. Vitu vingi vimekombolewa kutoka kwenye damu ya Yesu. Maisha unayoishi sio ya kwako, kwa sababu hujairuhusu damu ya Yesu ikomboe maeneo mengine. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha mwisho Isaya 52 mstari wa 3. Cha mwisho, na tutaenda tuombe na tushiriki meza ya Bwana. Alafu tufunguliwe turudi nyumbani. Tuanze maisha mapya. Isaya 52 mstari wa 3. Sawa?
Ina.
Ndio.
Maana Bwana asema hivi,
Nasema maana Bwana asema hivi,
mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha.
mliuzwa bure na nyie mtakombolewa bila fedha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ndani nikwambie hivi, kama nafsi yako waliichukua bure, yani hakuna kitu kilichofanyika mpaka wakachukua nafsi yako tu ni kukuonea. Anasema na yeye leo anakukomboa bila fedha. Unanielewa? Bila sadaka yoyote unatolewa nafsi yako. Umenielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hata kama ulichukuliwa nafsi yako kwa sadaka za babu yako, za mjomba wako, kuna kitu cha thamani ambacho Yesu alikitoa. Sema amen. Ambacho itakuwa fidia ya kile kilichofanyika. Na hakuna sadaka inayozidi sadaka ya damu ya Yesu. Unanisikia ninachosema? Sasa damu ya Yesu itakwenda kuwa sadaka ya maisha yako, sadaka ya madai yako, sadaka ya mashtaka yako, na utakombolewa leo. Sema kwa jina la Yesu, ninakombolewa leo. Wewe sema tu. Hata kama huwezi kuomba, tamko unaloweza kusema Yesu nisaidie. Liwe neno moja tu, Yesu nisaidie. Liwe neno moja tu, Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Liwe neno moja tu, Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Neno liwe moja tu, Yesu nisaidie. Shetani ameanza kupata moto, ameanza kuchanganyikiwa na damu ya Yesu haijapita, ameanza kuhangaika. Yes, ndiyo, itarudi nafsi yako tu, nafsi yako itarudi tu, apende asipende, itarudi kokote ilikokuwa. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Yes, yes. Shetani haelewi tu damu ya Yesu, haelewi damu ya Yesu, haelewi, maana ndiyo iliyomshinda. Bwana anasema na wao watamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Leo unapata ushindi kwa damu ya mwana kondoo. Leo unapata ushindi. Oh, raprase kataya. Yes Lord. Holy Ghost. Leo unapata ushindi. Asante Mwokozi. Yes. Yes. Leo unapata ushindi. Unapata ushindi. Unapata ushindi. Yes. Hakuna kuzuiliwa. Sawa, ninaomba niandae sasa. Niandalie sasa. Yes, ninaomba utoe hilo karatasi. Mas. Rosh. Yapasota kayanda. Yes. Sawa, unaweza kutulia? Ninakuruhusu kutulia sasa. Waache wale wanaotembelewa. Unaweza kutulia, unaweza ukatulia sasa. Pasanda rabashata. Nataka tushiriki meza Bwana. Manderebo kuria siki. Kitaeleweka. Kitaeleweka leo. Kitaeleweka.
Bwana Yesu, ninakushukuru.